Sitting here and listening to the sermon this morning has been extremely inspiring. And every time I hear this, I keep saying the Spirit of the Lord is saying something to us. Because the speaker hit the nail on the head, spoke to us on the things that we are all the time concerned about. Don't give up hope. Deny falsehoods like Paul told the Galatians. Resist discouragement. Don't give up in life and don't get tired. Continue to do good even when sometimes things don't look as good as they should. Kwa hivyo mimi namshukuru Mwenyezi Mungu for the opportunity to be here. And Bishop, I want to tell you one thing. You are one of the people I consider as role model. Na tena kufanya kazi kama hii. Najua kuna watu wengi na nimezungumzia haya maneno sana mimi siku hizi kwa sababu ya siasa. Kuna watu wengi wanakaa kwa uongozi miaka mingi, wanakaa kaa tu hapo tu. Hata ukiwauliza siku moja mkikutana, wewe ulifanya nini? Hata mti mmoja hawezi kuwa anakuonyesha alipanda ile mti. Nothing. Maneno tu. Lakini Bishop, umeona vile umejitolea because tukiangalia hii, this is a statement about leadership. This is vision. Because when our children and our children's children come here, wataambiwa, I hope mtaandika kona moja hapo, hii iliongozwa na Bishop Gichere akiwa hapa. Hata ikichukua miaka 100, ni mfano mwema wa uongozi, commitment, raising 100 and something million, 200 million project raised by Christians. Point number 2, hii ni ishara kuwa kanisa, we can do almost nothing in this society without the church. Let me tell you the truth. Mimi nimekuwa waziri wa elimu. We would not be where we are today in the education sector in this country without the church. That's why every time we had issues in the education sector, mimi wazee wa kanisa wakiniita, mimi nilikuwa namwambia hata Archbishop Ole Sapit, mimi huwezi kuja kwa ofisi yangu. And you know, mimi Bishop Gichere huwezi kuja kwa ofisi yangu. Mimi am a secular leader, mimi ni mtu wa hapa mtaa. Wewe umeweka mikono, wewe ni kiongozi wa Mungu. Ukituita mimi ndio nitakuja kwako. Huwezi kuja ofisi yangu, mimi mtu mdogo itakuja kupangwa hapa na secretary. Ndio unakuja kupangwa hapo hivi na mtu wa kawaida. Wewe ni mtu umewekewa mikono na Roho Mtakatifu. Unatuongoza. So hata Archbishop Ole Sapit nimwambia wakati huo huwezi kuja kwa ofisi yangu. Kiongozi wa Anglican Church, uningoje kwa ofisi yako, mimi nitakuja huko. I'm the servant. And I used to go to everybody, even Cardinal Njue. I told him I'll walk to your office in all the family basilica. Nitakuja huko. Unieleze because mimi am a servant, mtu wa huku kufanya kazi. Mimi ni mtu wa mkono wa wananchi. Mkiniambia kazi ni hivi, inapatikana huko, ninalenga huko the same day. So hivyo ndivyo mambo inatakiwa kwenda.